Duna an tufakira dhatihi, bila ya kufikiria dhati yake, kwa sababu hautajua chochote. Wa kaifiyati asmaihi wa sifatihi, na vile vile usifikiri kuhusu majina yake na sifa zake. La, majina na sifa ziamini kama zilivyokuja, na maana ya majina na maana ya sifa uziamini kwa namna inavyotakikana, na kisha maisha yako yaweke ndani ya maana ya majina haya. Sio unasoma sifa Allah jalla, jina la Allah al-Mu'min, alafu hujui maana ya Allah mu'min maana yake ni katika majina ya Allah al-Mu'min. Mathalan mtu anakuuliza al-Mu'min ismu min asma'illah, ma maanahu? Hiyo bwana, hiyo tunaisomaga tu, hiyo tunaisomaga, alafu unajua tena wengine ndo bado tuko chini chini, uko chini chini eh. Kwa hiyo ukifa pia utasema tuko chini chini. Unatakiwa ujue hii kitu. Allah jalla waala hataji majina yake abatha, kwa mchezo tu peke yake. Hataji sifa zake kwa mchezo, anataja kwa sababu anatakiwa wewe ujue. Na hii ndio elimu namba moja katika, na aya vile vile kama tulivyosoma jana, min ajallul ayat, ni katika aya tukufu zaidi zinazozungumzia asma wa sifati. Qauluhu liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tafakkaru fi khalq wala tufakkiru fillah, fikiria katika viumbe na wala usifikirie kwa Allah. Ay yani tafakkaru fi makhluqati llah wa ayati llah, tafakari katika viumbe vya Allah na aya za Allah alkauniya za kimaumbile, tadullukum ala qudrati llah, zitakuonyesheni juu ya uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Faya ajaban yu'sa ilahun am kaifa yajhaduhu aljahid, ajabu iliyoje, anaasiwa Allah au vipi anapinga mpingaji. Wa fi kulli shay'in lahu aya, katika kila kitu kina aya ndani yake, kuna alama. Ukisikia aya maana yake ni alama. Aya kumjua Allah jalla waala, utukufu wake, nguvu zake, uwezo wake, mamlaka yake. Tadullu ala annahu wahidun, aya hizo zinaonyesha juu ya kwamba yeye ni mmoja pekee, ni mmoja pekee. Fa anta fakkir fi ayati alkauniyatin, wewe fikiri katika aya za kimaumbile, min as-samai wal ardi, kana mbingu na ardhi, wal jibali wal ahjar, na mawe na milima na mawe, wal ashjar na miti, wal bihar na bahari, wal makhluqat na viumbe vingine. Tafakari kuhusu viumbe vingine, uone uwezo wa Allah jalla jalalu. Hata sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe, nenda mara moja hospitali ya Kensa Ocean Road, katizame watu waliokuwa katika hali ile, wenye umri wako, wenye umri chini yako, wenye umri uliokuzidi kidogo, halafu na wewe ujitizame, halafu uulize wale walikosa nini kupata hali kama ile, na wewe umemfanyia nini cha maana Allah mpaka unapita mtaani umevimbisha kifua na mikono umeitanua. Wewe umemfanyia nini? Unamridhisha na nini? Na wale umemkosea nini? Pengine utakuta wale watu wako karibu zaidi na Allah kuliko wewe, lakini Allah amewapa mtihani. Unajua katika kila jambo utakuta uwezo na nguvu za Allah na mamlaka yake utaikuta. Utakuta mtu ana kichwa hata hii meza ndogo hii, kichwa uvimba kikawa kama dude gani, yani yule mtu akitaka kukaa kitako ni lazima apatikane watu wanne watano washikilie kichwa, angalau aonje kukaa kitako. Alafu wewe unatembea kawaida, unaulizwa mambo vipi? Ah, mambo mabaya bwana, si tupo tupo tunasindikiza watu tu hapa. Unasindikiza watu eh? Ngoja kuna siku utaona kama unasindikiza watu au ulikuwa unaishi maisha mazuri. Fanyeni mara moja mara moja kwenda kule, wakati mwingine unaenda makaburini, unaangalia makaburi, unajiuliza na mimi siku moja nitakuwa katika idadi ya matuta haya, huku ambako hakujachimbwa, pengine kaburi yangu tutafuatia hapa, itakuwaje katika siku kama hiyo, na hali nilionayo, imani nilionayo, ibada nilizonazo, itakuwaje nikiwa katika idadi ya hawa waliokufa, hali yangu itakuwaje mbele ya Allah azza wa jalla.
Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam amehimiza watu kufanya ziaratul qubur, akasema fa innaha tudhakkiru al-akhirah, na katika riwaya nyingine fa innaha tudhakkirukumul mauta, kunakumbusha akhera, kunakumbusha mauti. Liyastadilla biha ala azamati al-khaliq subhanahu wa ta'ala, kufanya yote haya, kutafakari kote katika hivi viumbe kutapelekea na kutaonyesha juu ya utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-khaliq. Wa at-tafakkur fi ayati llahi al-qur'aniyya, na kutafakari katika aya za Allah za Qur'an. Amma an tufakkira fi dhati llahi wa kayfiyati asma'ihi wa sifatihi falan tudrika hadha, ama wewe kutafakari katika dhati ya Allah na majina yake na sifa yake katika upande wa kaifia, huwezi kuyapata hayo ukayajua abadan. Usishughulike huko ambako hakuna natija, hakuna natija. Ni kama watu walipoamua kutafakari kuhusu akili ni nini, wameshindwa kujua wanasayansi mpaka leo. Roho ni nini, wameshindwa kujua mpaka leo, na haijulikani tu. Kaishia hii ni nguvu maalum anayo mwanadamu, nguvu maalum. Tuambieni ni nini kinafanyika mpaka mtu anaonekana ana akili. Wengine wakafikiria akili ni ubongo. Kama akili ni ubongo, tembo angekuwa na akili kuliko mwanadamu. Maana ubongo wa tembo kilo ngapi? Unafika hata kilo 50. Ubongo wa mtu gramu 20 au gramu au robo kilo, ndo mtu ana ubongo mwingi. Haya, akili anaona nini sasa? Tembo au mwanadamu? Ana akili. Yule ana akili na ana ubongo mwingi. Kwa akili si ubongo, na ndio maana sheria inasema akili iko wapi? Kwenye moyo, sio akili huko. Sisi tunaamini akili iko wapi? Na hata mtu akitaka kusifiwa akili anasema jamaa yule kichwa sio mchezo. Hiki kichwa hamna lolote hapa. Hapa pana transformer tu, mambo yako hapa. Ndio maana Allah azza wa jalla lahum qulubun la yaqiluna biha, wanazo nyoyo lakini hawana akili kwa hizo, yani ndani ya moyo nyoyo zao hamna akili. Akili iko moyoni, na sio aya moja wala mbili inaonyesha kwamba akili iko kwenye moyo. La yafqahuna biha, kwa maana akili iko wapi? Wazi. Wala yuhituna bihi ilma, na wala hawawezi kumdiriki Allah kielimu, wakamjua Allah kaifia dhati yake Allah tabaraka wa taala, haiwezekani. Malaika hatuwajui, tuwajua majini pia hatuwajui katika maumbile yao. Mpaka Imam Shafi rahimahullah alayhi akasema, man zama annahu yara jinniyan abtalana shahadata, atakayedai kwamba anamuona jini katika umbile lake, ushahidi wake tumeubatilisha, haiwezekani. Illa an yakuna nabiyan, ila nabii. Jibril alayhi salam, Mtume sababu kamuona mara ngapi katika umbile lake? Ziko riwaya zinaonyesha mara tatu, ziko riwaya zinaonyesha mara mbili. Katika Qur'ani Allah jalla waala amesema waqad raa, imenitoka aya inasemaje, lakini inaonyesha kwamba amemuona mara kadhaa katika khilka ya maumbile yake vile alivyoumbwa, lakini mara zote anakuja kama mtu, wanafanya mambo yao kisha anaondoka. Sasa wako malaika wenye maumbile makubwa zaidi kama kuliko Jibril, kama ilivyokuja katika sahih Israfil, nazlatan ukhra, qad raahu nazlatan ukhra, amemuona katika mara nyingine tena. Lakini Israfil umbile lake ni kubwa zaidi kama alivyosema Mtume sallam. Ukisoma katika Aqidatul Mu'min, kitabu cha Sheikh Abu Bakar Jazair rahimahullah, anasema min sha'mati udhnihi ila atiqihi almasir bi 107 am, ni mwendo wa miaka 700 kutoka katika shama ya udhuni, Mpaka kwenye bega ni mwendo wa miaka 700.